Yesu, mapenzi yako na yatimie, maana mimi ni udongo nawe ni mfinyanzi. Mesia, mapenzi yako Baba
Maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Bwana, mapenzi yako Baba yangu
Na yatimie,
oh, maana mimi ni udongo
nawe ni mfinyanzi.
Bwana, mapenzi yako Baba,
Na yatimie,
maana mimi ni udongo
nawe ni mfinyanzi.
Mesia, let will be done, Jehovah.
Let your will be done, because I'm just a piece of clay, and you are the potter.
Mesia, let will be done, Baba.
Let your will be done, because I'm just a piece of clay, and you are the potter.
Yesu wangu, Bwana, mapenzi yako Baba,
Na yatimie,
maana
mimi ni udongo,
Yesu,
nawe mfinyanzi.
Bwana, mapenzi yako Baba,
Na yatimie,
maana
mimi ni udongo, nawe mfinyanzi.
Mesia, mapenzi yako Baba,
Na yatimie, maana mimi ni udongo,
nawe
mfinyanzi.
Roho wa Mungu, mapenzi yako yatimie, ufalme wako utimie, makusudi yako yatimie. Maana udongo hauna uwezo mbele ya mfinyanzi. Yes.
Hiyo siri. Tamka hiyo siri. Siri gani?
Siri mwanangu. Nimewekwa kwa ajili yako.
Kuna siri. Tamka hiyo siri. Kuna siri gani? Tamka hiyo siri. Kizuizi kiondoke, utamke. Hicho kizuizi kiondoke. Hicho kizuizi kiondoke. Anayekupinga usiseme. Kuweke mpaka asikuone, utamke. Weke mpaka asikuone. Ninaweka mipaka wasikuone, utamke. Mpaka moto wa damu ya Yesu Kristo, weke mpaka. Kinywa chako kitawaliwe na nguvu za Bwana kama Balaamu na Balaki. Tamka. Hiyo. Dunga mshale. Dunga mshale. Kiondolewe. Ah, tamka hiyo siri. Tamka hiyo siri. Anza. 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 Tamka. Tamka hiyo siri. Mtamke hiyo siri haraka. Anza. Tamka. Tamka. Tamka hiyo siri haraka. Mwanze kutamka. Yes. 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 Nguvu za Mungu aliye hai. Nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu. Tamkeni haraka. Mtamke. Mtamke. Yesu si maji bali ni damu yako, damu ya thamani, nguvu za kipekee zinazovunja ukuta na kuondoa kila kizuizi na siri zote zikafichuka kwa utukufu wako, in Jesus name. Hiyo siri itamkwe, kizuizi king'oke in the mighty name of Jesus. King'olewe kizuizi. King'olewe kizuizi. Tamka haraka. Tamka haraka. Tamkeni haraka. Mtamke, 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 mtamke. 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 Hiyo. Hiyo. Chomekeni mpaka mtamke. Mchomeke mpaka mtamke. Mchomeke mpaka mtamke. One by one. Tamka. Hey. Haya, tamka. Okay, microphone. Haya, tamka. Ni nini? Eh. Eh. Haya, semeki. Gani? Tamka.
Nataka tukuue pasta.
Nataka mniue. Kwa njia gani?
Tumerutama kurudi pale. Lakini pale.
Nimeweka guruneti wapi?
Pale kwa baba. Amekaa.
No. Guruneti. Umeweka guruneti. Na nini nyingine? Lete. Uachilie na tamke. Endeleza. Na nini nyingine? Nini nyingine? Tamka. Gani nyingine? Hakuna mlango wa kutokea mpaka umalize kutamka. Nini nyingine?
Kanisa.
Nini nyingine?
Nitafanya kanisa nilibaki. Nitafanya ile kanisa.
Itawanye kanisa. Pokea microphone yule pale. Huyo hapo. Tamka pia na wewe. Tamka. Tamka.
Utapigwa mimi.
Oh, utapigwa. Ninakuficha utamke hiyo siri. Ficha na nguvu za Mungu na utamke. Anza kutamka. Tamka. Nini nyingine? Tamka. Ni nini? Kwa mlango umeweka nini?
Nilikuja kusanya mchanga.
Ulikuja kukusanya mchanga kwa mlango.
Mchanga na ule mlango mwingine.
Na mlango mwingine.
Nikapeleka.
Wapi?
Nikachanganya na mafuta.
Na mafuta.
Na chumvi.
Na chumvi. Hili ndio ifanyikeje?
Na mahali
Na mahali na keti.
Nipeleke.
Upeleke wapi?
Pasta wangu.
Kwa pasta wako. Huko ndio upeleke. Mwekee microphone huyo. Utamke pia na wewe. Utamke pia na wewe. Tamka. Tamka. Tamka haraka. Tamka. Tamka haraka. Utamke. Utamke. Kinywa chako kifunguliwe na utamke. Kinywa chako kifunguke, maneno yako yakujilie. Tamka. Ngoja, leta.
Maliza mwezi itakufa kwa sababu yangu mimi.
Nani huyo? Nani mwenye hata maliza mwezi atakufa?
Hii kanisa hakuna mahali utaenda.
Itakufa. Una uhakika? Hakuna mahali unaenda.
Kama si mimi ungefika hapa.
Wewe ni nani?
Ungefika hapa.
Wewe ni Mungu.
Ungefika hapa.
Wewe ni Mungu.
Haitamaliza hata kule mahali unataka kwenda.
Umeniita wewe.
Hata kule mahali unataka kwenda.
Leta ile anointing pale.
Nataka mahali unataka kwenda.
Tumalize hii kazi.
Nitaenda.
Wasongezeni hapa. Tutaona. Tutaona. Tutaona.
Niko huko.
Tutaona. Tutaona.
Niko pia huko.
Huko pia huko.
Kuna kitu
Kila mahali unapoenda jicho la Mungu litakuona.
kitaendelea.
Hakuna anayepigana na mwanadamu. Leo utaona anayepigana naye. Bwana Yesu, nina anointi mafuta haya kwa nguvu zako na uweza wako. Roho wa Mungu unayevunja mipaka, Roho wa Mungu unayehukumu kwa haki, Roho wa Mungu unayelipiza kisasi, Roho wa Mungu muumba wa mbingu unayesimama katika hukumu ya haki ukatenda. Jitukuze kwa utukufu wa jina lako in Jesus mighty name. Tuone sasa. Hamjaona mnachopigana nacho. Hamjaona mnachopigana nacho. Kamateni wewe. Hatutajisumbua. Hiki mpigane na hiki. Oh, Yesu. Wengine mkamate huyu. Pigana na hicho, hakuna atakayesumbuana na wewe. Huyu aliyeniita pigane na wewe. Yes. Ah. Wachilieni. Muoneni huyo. Huyo ndo aliniita. Si mimi. Huyo ndo aliniita. Huyo ndo aliniita huyu. Haya. Oh. Nairusha kwenu ya mauti kama Bwana alivyoniita kwenye mti huu. Nairegesha kwenu ya mauti. Nairegesha kwenu ya mauti. Nairegesha kwenu ya mauti. Nairegesha kwenu ya mauti. Ninairegesha kwenu. In Jesus name. Bwana Yesu, naachilia neema yako na nguvu zako utawale milele, nikifungua wana hawa kwa utukufu wa jina lako. Mwanzilishi msingi wa madhabahu hii, tukuka milele. Maana wewe ni Mungu uliye hai, unayeweza mambo yote kwa utukufu na uweza wa jina lako.
Wanawoga, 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 wanasema hawezi kusema. Na wakisema ndo wanakombolewa. Ama na wakisema ndo wanakombolewa. Waseme hizo zote, waseme hivi vyote vinawekwa hapa, vinawekwa hapa ndani ya kanisa. Havitafaulu vyote, havitafaulu vyote. Wanataka wabomoe kanisa, wanataka wabomoe kanisa, wanabomoa, wabomoe, wanaharibu madhabahu. Hawataweza, hawawezi kabisa. Na wako hapa tu, na wako hapa, na wale wanangu nawaonyesha, nawaambia waseme, hao ni waoga, ni waoga. Na hao ndio nawaambia waseme, waseme vyote. Wanasema, wakisema wataambiwaje? Nitasema mwenyewe. Wanaharibu kanisa, wanaharibu, wamechukua michanga kila mahali, wamechukua kila mahali, wamepeleka mizimuni, wamepeleka, wana mapasta zao wanaombewa huko, wanapeleka huko, wanapeleka michanga na mafuta huko, wanaombewa, wanaombewa, alafu wanaregesha hapa hiyo michanga, wanazika hapa, kwa sababu kanisa iharibike, kanisa watu wasisikizane, wasikizane, wao wakosane,
Ya kumshukuru Mungu maana yuko atayatenda yote hayo. Shukuru Mungu tu. Mwambie Bwana ni asante maana atayatenda yote, yote atayatenda. Yupo na atatenda na hakuna kurumeti wala aibu itakayotendeka mahali hapa, bali ni shuhuda na heshima za Mungu aliye hai.
Sitaki wivu ndani ya hekalu langu. Sitaki wivu ndani ya hekalu langu. Sitaki wivu ndani ya madhabahu yangu.
Mshukuru Mungu, mwambie ni asante kwa yote.
Sitaki wivu. Utatoka wewe. Unaharibu, unaharibu. Utatoka. Utatoka wewe. Unaharibu.
Tosha, mleteni hapa huyo. Huyo anasema sitoki, mleta. Valisheni kwa madhabahu. Haya, tupambane hapo kwa madhabahu. Pokea microphone pale. Ah, tamka, unasemaje? Utoki? Eh. Unajiamini kwa kazi yako? Ushavuruga tayari?
Bora harusi yafanyika na hakuna lolote.
Eh. Mbona haujazuia? Mbona haujazuia? Eh. Unapona mahali kwenye umesimama? Unapoona hapo? Eh? Unapaona? Oh, mazoea yamekuzidi. Mazoea yamekuzidi. Ah. Unaudhi roho ya Mungu, udhi mwanadamu. Haya, pambana nacho hicho. Hicho kikutoshee hicho. Tosha. In Jesus name. Amka. Mwekee microphone yao aseme. Asema. Asema.
Wanaharibu. Wataniua nikiongea kwanza.
Tosha, ondoa hiyo microphone. Bwana Yesu, natangaza kufunguliwa kwa wana wote walio chini kwa nguvu zako na uweza wako. Natangaza kufunguliwa katika jina la Yesu aliye hai. Natangaza kufunguliwa in the mighty name of Jesus. Natangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza kufunguliwa in the name of Jesus. Natangaza kufunguliwa in the name of Jesus. Funguliweni akili, roho, fahamu, mwili, damu na nyama. In Jesus name. Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Nipungeni mikono. Ni amina. Yes. Funguliwa in the name of Jesus. Funguliwa in the name of Jesus. I set you free in Jesus name. Asifiwe Yesu. Hebu nipungeni mkono alafu mwambie mwenzako tega sikio, pastor anataka kuongea jambo. Mwambie mwenzako tega sikio, pastor anataka kuongea jambo.
Asante Mtakatifu. Asante Rinai Kasia Rinai Bobo.
Kila mmoja anisikize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wa mama, vijana na watoto nyote, kila mmoja anisikize vizuri. Asifiwe Masihi. Asifiwe Yesu. Ni wangapi wanajua baba yenu huwa ni mpole kabisa hapa? Wangapi wanajua hivyo baba yenu huwa ni mpole? Hebu nyosheni mikono wale wanajua baba yetu huwa ni mpole kabisa. Ni wengi. Ni wangapi wenye wanajua kwamba pastor huwa ni mkali? Wanyoshe mkono wale waliosalia ambao wanajua pastor ni mkali, huwa na ukali mwingi, wanyoshe mikono juu. Ni kidogo. Kwa hivyo idadi ya wengi wanajua kwamba pastor huwa ni mpole. Bwana Yesu asifiwe. Karakta za mtu mpole.
Huwa zina utofauti na mtu ambaye ni mkali. Mtu mpole karakta zake ziko tofauti na mtu mkali. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitamke jambo hapa, niseme kitu ambacho kama mnavyojua pasta wetu ni mpole. Leo pasta anakuwa mkali, maana wameshindwa kutamka. Pasta atatamka hapa leo. Asifiwe Yesu. Haina haja utamke wewe, ninatamka mimi leo. Natamka leo hivi hapa. Asifiwe Masihi. Number 1. Asifiwe Yesu. Sikuitwa huku kuja kupambana na mambo tofauti, niliitwa hapa kupambana vita, watu wakombolewe, wapone, waende wakiwa wazima. Ni hiyo ndio msingi nilioitwa nayo na Yesu Kristo. Asifiwe Yesu. Number 2. Katika upole wote mmeniona nikiwa nao, nimekuwa mpole, si kwamba sioni, si kwamba sisikii, si kwamba mbingu hainiongeleshi, mbingu inaniongelesha. Nimekuwa mpole nikipeana ofa. Sema ofa. Nimekuwa mpole nikipeana ofa, lakini ofa ikizidi mipaka, upole wangu unaondoka mara hiyo hiyo. Na ndio maana leo upole wangu umeondoka. Ninatamka leo, maana hao wameshindwa kutamka. Kinywa cha Bwana kinaniruhusu kunena leo. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Mahali hapa kuna miujiza ya ajabu inatendeka, na anayetenda ni Mungu, si mwanadamu. Neema hiyo Mungu ndiye anayejua msingi wake na gharama zake alizoziweka ya kwamba anatenda hayo yote, si kwa elimu wala si kwa uzuri, lakini yeye ndo aliachilia hiyo neema. Na kwa sababu ya miujiza inatendeka mahali hapa, vita ni vingi, na imefikia mahali vita ziko hapa hapa ndani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Vita ziko hapa hapa ndani hapa. Na leo nasema hivi kwa sababu hizi vita zimezidi mipaka, na kuanzia leo na kwenda mbele nitakuwa mkali tofauti kabisa. Si mnajua niko mpole, si ndio? Haya, leo naanza ukali hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijawahi shukisha mtu madhabahuni hapa. Kuna siku uliniona nimeshukisha mtu madhabahuni? Sikushukisha mtu madhabahuni. Jumbe utabiriwa hapa zikanenwa, na neno hubiriwa hapa likanenwa na likalenga mtu. Asifiwe Masihi. Kama ni neno limekulenga, si ubarikiwe uweze kushughulikiwa vizuri. Na kama ni ujumbe umekulenga ni wako, asifiwe Yesu. Si uende ukaache na mapema. Asifiwe Yesu. Kama ujumbe umekulenga ni wako, ni siri zako zimefichuliwa, tamka usaidike, kuliko kuficha ficha. Wewe ficha tu, kwa sababu uliapa kwamba sisemi na naendelea kufanya. Hiyo ni juu yako, endelea kuifanya. Alikwe Masihi. Na ninasema hivi, ikiwa ulilengwa ujumbe wako ukatabiriwa hapa siri zako, nilipeana ofa nikasema ya kwamba ikiwa ni wewe njoo nione, nitasuluhisha lile jambo na hakuna mtu atakaye kulijua mimi ni mchungaji. Nikapeana siku ngapi? 7 zikaisha. Mimi nilikuwa sina ruhusa kukufuata wewe nikwambie ni wewe wakati haukutajwa jina hapo. Asifiwe Yesu. Haukutajwa jina. Mimi nilikuwa na ujasiri gani nikufuate nikwambie ni hivi na hivi, hata kama umedescribiwa, lakini sina nguvu ya kukufuata. Kwa sababu gani? Haukutajwa. Lakini maadamu ilikuchoma ya kwamba ni yako na wewe unamhitaji Mungu, ulikuwa na haki kunifuata kuniambia, Baba, mimi niliteleza nikadanganyika. Lakini unaficha ficha wakati haya macho ya Mungu yanaona kweli kabisa ya mambo ni ukweli. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Nimeona mengi yakifanywa hapa na wanaotumika ni watu hapa hapa. Mnanitega wewe, kila upande mnanitega. Tangu nitegwe ingekuwa si Mungu ningekuwa nishakufa, maana mmenitega hapa. Nimewalea kama wana, lakini mmekuwa kama Yuda, mkinichingilia chini kwa chini kunifuatilia. Lakini Yesu wangu ameniacha kuwa hai. Hivyo nasema ya kwamba kuna kitendo kilifanyika hapa juzi, hicho ndio kinaniacha natamka hapa. Hicho ndio kinaniacha natamka hapa. Asifiwe Yesu. Natamka hapa. Kuna kitendo kilifanyika, kiliudhi roho ya Mungu na kiliudhi moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Niliitwa hapa nikaonyeshwa hizi viti hizi. Kila mmoja anajua hizi viti zinakaa wapi. Lakini nilikuja nikaonyeshwa hizi viti, si ndoto, macho haya. Zimejazwa chumvi zote. Speakers zimewekwa chumvi. Amplifier ziko na chumvi. Generator iko na chumvi mpaka imekataa kuwaka. Haya mambo yanafanyika kwa njia gani? Asifiwe Yesu. Mbona mkwaze roho wa Mungu? Kwani Pastor Tony ni aina gani ambaye huwezi kumfuata ukaongea naye? Si mimi nimekuwa mpole vizuri kwenu. Asifiwe Yesu. Sasa generator na chumvi wapi na wapi? Mpaka sasa imekwama haifanyi. Imenyamaza. Hakika anayefanya jambo hili atakuja kuligharimu hili. Nimelisema hapa mbele maana nimesukumwa kiwango hicho ni kwamba pastor atangaze. Sasa nimetangaza. Kama ni wewe umelifanya, hii ni dhahiri ya kwamba wewe si mwana kwenye madhabahu hii. Halikwe Masihi. Najua imani zinakuwa ndogo ama zitaongezeka. Halikwe Yesu. Anayefanya hivyo kweli ni mwana huyo kwenye madhabahu? Hebu nijibuni nyinyi ni watu wazima. Hii chumvi kwa viti inamaanisha nini? Niliramba mwenyewe nikajua ni chumvi. Na waliokuwa hapa wengi waliona, si eti niliona peke yangu. Wengi waliona, hao ndo waliniita. Sasa ninatamka hapa mbele ya madhabahu. Asifiwe Yesu. Kufikia kiwango hicho ni kuvuka mipaka katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Nilikuwa nafikiria rehema, lakini sasa nimefunga, hakuna rehema hapa. Hiyo habari imefika vizuri. Hata kama generator imekwama, tapata nyingine. Asifiwe Yesu. Tapata nyingine. Na hizo vyombo nazibadilisha kuanzia leo, hazitaenda kwenye zinaenda. Pastor amesema hivi. Ni chungu imezwe hivyo hivyo. Ni chungu imezwe hivyo hivyo. Na mimi sikuitwa na mwanadamu huku. Kwa umri huu sikuitwa na mtu huku. Mungu ndo aliniita hapa. Na kama ni kifo, wacha tukione. Kama Mungu hakuniita, basi yale mambo ya giza yatafanyika kwangu. Lakini kama Mungu aliniita, hiyo sahau, never ever. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo hizo vyombo leo nazibadilisha. Kama wewe ni mwana wa madhabahu hii, tulia kwenye madhabahu hii. Kama mwana wa viumbe walio hao, fata hao na Bwana akubariki vizuri. Asifiwe Yesu. Sasa nimetamka hivyo, usikae kwa maswali maswali. Mimi ni baba ambayo ukinifuata kwa rehema na kurehemu na nakuunganisha, maana niliitwa kukusanya, si kutawanya. Lakini ukiniletea matendo mafuruki mafuruki namna hiyo, unaniudhi roho yangu. Hizi vitu zimepatikana na gharama kubwa sana. Asifiwe Yesu. Tulifanya ibada ya uchawi wa nyungu hapa mwezi wa 5, si ndio? Baada ya kufanya ibada ya uchawi wa nyungu, mumeona mabadiliko gani yalifanyika? Nimelete kamera na stand hii. 35,000 kamera peke yake. Hii stand hii 18,000. Hiyo pesa yote nyingine niliongezea. Si mimi ni mtu nami ningekula hiyo pesa, si ni mchungaji ningekula. Nimefanya hiyo kwa kazi ya Mungu. Wewe unapigana kuniteremsha chini, ng'ang'ana tena, jisaidie zaidi. Tafuta mbinu nyingine zaidi ujisaidie. Si umeshinda kusema nimetamka sasa. Kila kuchao kunazikwa vitu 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 vitu. Nasema hivi, zikeni. Asifiwe Yesu. Mwenye kuzika vitu azike vitu, kwa sababu atalipwa mshahara kutokana na vile anavyozika vitu. Na hakuna mshirika atakufa hapa, hiyo ni msahau. Hakuna mshirika atakufa hapa kwa malengo ya giza, hiyo sahihi. Yule mwana madhabahu hii hatawahi kufa hata kidogo. Hiyo Mungu ilifunga hiyo chapter. Ni mpaka Mungu apende ndio utakufa, zako ziwe zimefika. Lakini kama hazijafika utafufuka kwa madhabahu hii na uende nyumbani ukaishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hii imenifunza mambo mengi sana. Imenifunza mambo mengi. Umenifahamu vyema kama Pastor Pole asiye na shida yote. Nami huwa sina shida yote. Sipendi nikuone ukiteseka, sipendi nikuone ukiaibika, sipendi, kwa sababu roho iliyoko ndani yangu sikuwekewa roho ya kuona mtu akiteseka. Niliwekewa roho ya kufunga, nitafute Mungu, maisha yako ifunguliwe. Lakini kama unaishi nami kama adui, twende kwa uadui sasa, tukutane vizuri kule angani.
Alikwe Masihi. Hii inarejelea tena. Haya matendo ndio yameniforce kuongea hapa hadharani. Huwa sipendi na hamjawahi kuniona nikiongea kitu hadharani hapa. Huwa sipendi, lakini hili tendo hili limevuka mipaka. Alikwe Yesu. Hii tendo hata wewe mwenyewe unajua limevuka mipaka. Hiyo vyombo zimekwama, hiyo generator iko hapa. Imeisha. Maana generator na chumvi hazielewani. Hiyo imekwama hivyo hivyo. Ipo siku maisha yako yatarejeshwa zero hivi. Utakuja tu na unaudhi Mungu aliye hai. Haudhi Pastor Tony, unaudhi roho ya Mungu aliyeniita. Alikwe Masihi. Sasa hayo ndio alivyokuwa tenda kazi mlivyo hivi. Utaonea wivu madhabahu mpaka saa ngapi? Gharama ungetoa hapa. Uvute madhabahu, kanunue kamera, ubaki vile ulivyo. Unaenda tu kumtukuza Mungu. Nguo za kuvaa zenyewe huna, niyo madera yalivyo kwa vile vile yalivyo. Unamtukuza Mungu. Unaweza hizo gharama? Alikwe Yesu. Alikwe Yesu. Hiyo ndio ninaongea hivyo. Na hata mtendakazi yoyote yule akifanya makosa nitamweka chini. Sitabembeleza mtu. Heri nikwambie ukweli uache ama uende ukinilaumu. Nibebe uende na mimi huko. Lakini kesho utakuja sema yule pastor alikuwa anaongea ukweli. Heri ni unilaumu, lakini nikwambie ukweli uache. Alikwe Yesu. Wachawi hawana milele, wana expiring date. Shika Mungu. Haya yote nayajua ambayo yalifanyika hapa. Niseme lingine tena. Asifiwe Yesu. Huyu Roho wa Mungu hafichi. Kuna watu walichukua mafuta hapa na chumvi, wakaenda nayo mahali kuombewa ili waje wachote hii madhabahu waichukue iwe ya. Hii clip niliona kabisa. Alafu wakati ikiwa hapa inaongelewa, inadivertiwa, inaenda opposite. Isisemo ile ya ukweli, isemo ya uongo. Alikwe Yesu. Ukitaka kutamka lile kweli linadivertiwa kwa. Alafu ukitaka kutamka mtu wa ukweli unatamka mtu wa uongo. Aeleweke mwingine ni mwongo. Kuna watu walitolewa hapa wakaambiwa ni wachawi kwenye ibada ya Pasaka. Mlikuwa hapa wengine? Wakaambiwa ni wachawi hapa. Ili kuthibitisha maneno haya ambayo nataka niongee. Walipotolewa Eh? Unani wewe? Unani wewe? Eh? Tamka. Tamka. Eh? Tamka. Unani? Tamka. Yameharibika. Ah, nena sasa. Ah, nena. Nena sasa. Nena. Nena sasa. Oh. Ah, tosha, enda. Tosha, enda. Imeisha hiyo. Enda. Enda. Bye bye. Bye bye. Tembea uende. Imeisha. Tembea uende. Imeisha tu. Kwaheri. Hivyo tu. Kwaheri, tembea uende. Kifika tu ananga. Bye bye. Bye bye. Ni kwenda. Enda tu, kifika tu ananga, imeisha hiyo.
Tu hivyo hivyo. Bye bye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mwisho. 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 In Jesus' name I set you free. Umefunguliwa akili, roho, damu na nyama. Mwisho. Mwisho. Hiyo ndio ni mwisho. Haleluya. Nenda tu, nenda. Bye bye. Bye bye. Hodi. Nipe bomoa. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Nimekupa miguu ya kutembea. Mwachilie. Haya. Oh. Haleluya. Tembea uende. Imefunguliwa milango 7 ya kwenda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Well, in Jesus' name, I set you free. Aka. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu, si mafuta bali ni damu yako na nguvu zako, ufalme wa kipekee. Jitukuze Mungu, maana wewe ni Mungu unayevunja uchawi, kadhihirisha utukufu wako. In Jesus name. Jipake. Paka hivyo na washo. Simama madhabahu. Kanisa, mnataka muone nguvu za Mungu zinavyofanya kazi? Ndio, simama pale, kuna msalaba, kamera ikuchukue. Unamwona anafanya nini? Anajikuna, si ndio? Haya. Mtazameni vizuri. Haleluya. Jipake. Kila mmoja mtazame. Jipake vizuri. Oh, Yesu, Yesu. Bwana Yesu, damu yako ifanye kazi, istopishe huo uchawi, huo moshi na sumu ya uchawi. Kwa hiyo damu yako Yesu, ufe, ufe, ufe. Bwana Yesu, natangaza utakaso wa damu yako kutoka utosi mpaka wayo, na achilia kutakasika. Back to normal in the name of Jesus. Waling'olewe na imei kwa aliyekutupia hivyo, vimfuate dakika hii, vimfuate dakika hii. Back to the sender in the name of Jesus. Back to the sender in the name of Jesus. Back to the sender in the name of Jesus. I set you free in Jesus' name. Aka. Piga Yesu makofi. Simama sasa mami, uangalie watu, uambie kama unasikia. Unasikia kuwashwa? Unasikia chochote? Hakuna kitu. Piga Yesu makofi. Na huu ni uchawi huu. Asifiwe Yesu. Huu ni uchawi huu. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.